بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Tunaingia kwenye darasa letu kutazama kutayarisha sanda ya mwanamke. Hapo sanda ni ya mwanaume, tumeona kwamba sanda ya mwanaume ina vipande vitatu. Vipande vyote vitatu viko sawa sawa, na kinachofanyika ukishavitandika, ukishavitayarisha vipande vitatu, unavitandika juu ya jamvi, unachukua kamba, mwisho wa kila kitambaa kimoja kamba moja unaiweka katika chini ya sanda, chini miguuni, katikati na kichwani. Kisha baada ya kukunja, tayari kwa kuja kumvisha maiti. Tumesema kwamba kuna kitambaa kinachobaki, kitambaa kinachobaki kinakuja kutusaidia kwa ajili ya kumoshea maiti. Tutaeleza utaratibu wakati wa kumosha maiti tutafanyaje. Sasa darasa letu la leo nalo hata kama itakuwa fupi, lengo liwe ni kitu kinachojitosheleza. Itakuwa ni nini? Ni sanda ya mwanamke. Sanda ya mwanamke ikoje? Sanda ya mwanamke ni tofauti na sanda ya mwanaume. Sanda ya mwanamke badala ya kuwa na vipande vitatu, yenyewe ina vipande vitano. Hilo la kwanza tulifahamu. Lakini vipande viwili katika hii sanda ya mwanamke, vipande viwili vinalingana sawasawa na vipande vya sanda ya mwanaume. Kipande cha tatu cha sanda ya mwanamke chenyewe inakuwa ni sawasawa na seluni au gagulo, ile nguo ya kujifunga kiunoni. Kwa hiyo inakuwa ni fupi kidogo, lakini kwenye wakati wa kutayarisha tutakuja ona hapa inawekwa karibu na miguuni, upande wa chini wa miguuni. Sehemu ya kipande cha nne inakuwa ni gagulo. Gagulo maana yake nini? Kama siku hizi wanaita madera. Ni tambaa moja linakunjwa mara mbili, kisha katikati linatobolewa kichwa, mahali ambapo kichwa kitaingizwa na shingo. Alafu baadaye linakunjwa mara mbili, linawekwa juu pale ambapo mabega yatakuwa yanaingia. Tumefahamiana vizuri? Sasa lenyewe hili nalo litakuja kutatizwa baadaye kamba, kuhakikisha kwamba likishavikwa hivi tayari. Kipande cha tano kinashonwa kama kofia ambayo tunasema ndio hijabu kwa leo. Kwa hiyo linakunjwa mara mbili, kinatengenezwa kwa ajili ya kuja kuingiza kama kofia. Tutakuja ona vile vile hapa namna tutakavyoiandaa. Nadhani tuko pamoja hapo. Kwa hiyo hebu sanda yetu hii tukate vipande viwili vinavyolingana vyenye urefu sawa na vile vya mwanamke. Tuweke hivi. Kipande cha kwanza, cha pili, maana yake tunaondoa hii, na cha nne kata hapa. Hii tutafanya fupi kidogo. Tandika pale. Kipande kingine cha pili kinachofuata ni hiki hapa. Tandike pale kitanda hicho. Sasa kipande cha tatu nimesema kinakuwa kama shuka ya mwanaume kujifunga kiunoni, sio? Au wengine wanaita ndio gagulo kwa kina mama. Wafunga gagulo lenyewe, maana yake kipande chake sio kirefu kama hicho, tunaweka kifupi kidogo ambacho baadaye ukija ukikunja mara mbili kinakuwa kinatosha kiunoni kuja miguuni. Kwa hiyo hapa tutachukua kama mita 1.5 hivi. Hapa kata hapa. Kipande kipange hapo upande wa chini wa miguuni.
Kilinganisha na miguuni huko. Alafu cha tatu tumesema ni nini? Gagulo, si ndivyo? Gagulo ambayo nimesema ni kama nini? Kama dera hivi. Nacho ni kipande, sio kirefu kama hivyo vingine, kinakuwa ni cha katikati tu hapa, wastani wa mita 1.5, kata hapa. Lakini anasema hiki kipande kinakaa kunjwa mara mbili, kinakunjwa mara mbili. Kikishakunjwa mara mbili, anasema kinatobolewa nini? Kinategemea, anasema kinatobolewa hii. Shingo inatobolewaje? Hebu soma vizuri pale.
Ikatwe kanzu ambayo haishonwi vizuri kwa kukunja na kutoboa ili iwe sehemu ya kuingizwa kichwa wakati wa kuvalishwa.
katikati Haya. Kutoboa hapa katikati, yale ni maandishi, lakini hapa maana yake unachana hivi kuja hivi kidogo, chana hivi, nenda tena, nenda tena, hapo kutoboa huku nako. Hebu hapa shingo inaingia, ndio. Kwa hiyo hapa shingo inaingia. Kwa hiyo tunasema pale usawa wa kichwa, alafu huku ina kidogodogo huku, huku inatatizwa nyuzi huku na upande ule kule kidogodogo.
Juu ya kichwa,
Kumbuka mikono itapita huku.
Kwa itaanzia mpaka hapa.
Amesemaje? Pembeni na uzi, weka pembeni tu, yani kidogodogo tu. Unajua madera maana yake ni uzi tu kidogo huku, kwa sababu itakuwa iko ndani, kuanzia hapa kuja chini. Laza chini hapa. Nenda juu mpaka hapo kidogo hapo. Fanya haraka haraka, na mwingine naye upande ule wa pili. Na ninyi shoneni upande wa pili kule. Maana lengo ni kushikiza tu. Kumbuka hatumvalishi, mikono iko ndani, lakini kama vile tumemvisha ndani ya gagulo, sawa? Mikono ile hatuipachui kwamba sasa tutumbukiza. Alafu cha tano anasema ni nini? Kitambaa cha ukaya cha kutosha kufunika kichwa na uso.
Kichwa na uso.
Haya.
Itaingizwa ndani ya shingo ya kanzu.
Haya. Sasa kitambaa cha ukaya maana yake nini? Hebu shika hapo pembeni. Angalia hiki kitambaa kilivyo, tunakikunja hivi. Umenielewa vizuri eh? Chenyewe mnafanyaje? Unakunja hivi. Kinakuwa kama pembe. Kisha ndio unakata hapo. Hiki tutakuja kukitumbukiza ambacho kitaweza kustiri uso na nini? Kichwa. Sio lazima tukifika pembe hii itakuwa kikubwa sana. Hebu tufike pembe hii tuone. Kikubwa sana. Hiki ni kikubwa sana, kidogo tu. Sogeza hivi. Kwa hiyo hiki tutakata hivi na kata hivi. Sawa eh? Haya. Chukua. Mpaka hapa basi. Hapa napo imekaa vizuri hapo? Haya. Sasa hiki kitambaa, umenielewa? Hiki kitambaa ambacho tunasema kinaitwa ukaya, una tatizo uzi hapa. Nashona hapo. Yule mwenye uzi inatosha hii? Au hautoshi? Chukua huo hapo. Umesema ni unafunika upande mmoja tu. Shona huko.
Hatushoni tukiwa tumesimama, nashonea pale chini. Sasa watu wengine wamefikiria kwamba kushona sanda ni kazi ya wanaume. Hapana, hata wanawake nao wanaweza kashona nini? Sanda, hakuna tatizo kwenye hilo. Na tumeangalia hapa sanda ya mwanaume na sanda ya mwanamke. Hatujaangalia sanda ya watoto inakuwaje. Sanda ya watoto ni sawasawa na sanda ya mwanaume. Kwa hiyo maana yake ni vipande vitatu vinavyolingana. Sanda ya mtu mzima mwanaume ndio inatofautiana na sanda ya mtu mzima mwanamke. Ya mwanamke ina vipande vitano. Tumesema vipande viwili vinavyolingana na vile vya mwanaume, lakini kile cha mwanaume cha tatu hakipo, badala yake tuna gagulo na tuna gauni, si ndio eh? Alafu tuna ukaya, vipande vitatu, jumla vinakuwa vipande vitano. Sasa hivyo ukishamaliza kushona hivyo, maana yake unaenda unavitumbukiza pale kwenye shingo, pale tulipotoboa shingo pale, nenda katumbukize pale. Unatumbukiza kwenye ncha moja ingie ndani isionekane kabisa, lakini wanajua kwamba hicho kiko shingoni. Kwa hiyo wakati wa kumvisha tutaona utaratibu wa kumvisha, kwa sababu hivi hivi tutamvisha sanda mtu hivi hivi kama tulivyosema awali. Kama kule kwa mwanaume, jamvi la kwanza unaweka marashi, karafuu, maiti na nini, na sio karafuu, na yule udi au ubani, ili kufukiza fukiza hapo. Alafu baada ya hapo tunakunja. Shika huko pembeni, nyosha sasa kwenye jamvi, tuikunje hiyo, tumbukiza ndani. Umetumbukiza? Yaani kichwa kisionekane, kiwe kiko ndani, ndio maana kutumbukiza ndani. Haya basi, acha hivyo hivyo. Alafu hivyo vipande hivyo ni vipi hivi? Wanaume. Haya, sasa hiyo nayo sasa hivi badala ya kukunja na jamvi, kata huko chini vipande vitatu, nani mitatu. Unaweza ukakata hata kwenye hii hapa, kwa sababu yenyewe hii vipande ni vingi. Unaweza ukakata, ila kwenye ile ingekuwa ni bora. Kata huko vipande vitatu. Ya kwanza kamba moja, ya pili kamba ya pili,
Yote kamba moja.
tatu. Kwa hiyo kamba moja tumesema inakaa wapi? Kichwani. Ya pili inakaa wapi? Katikati. Na mwisho inakaa wapi? Miguuni. Kwa hiyo weka hiyo, umeshaweka hiyo ya tatu eh?
Yeah.
Haya, baada ya hapo sasa unakunja, kunja na jamvi.
Sasa kuna tofauti kidogo nimeona hapo.
Naam. Ndio.
Unaona ile sanda ya mwanaume katikati tumeshikiza uzi.
Ndio.
Kwa hiyo ya mwanamke bila shaka hatushikizi uzi katikati kwa sababu yenyewe
na vipande vingi zaidi. Sawa. Tumeelewana vizuri. Kitu cha msingi ile kamba ya kushindikiza, unajua madhumuni yake ni nini? Visije vikaachana achana vikatembea huku na kule. Sawa eh? Ndio madhumuni makubwa tu. Tayari? Tunashukuruni sana, darasa letu limekwisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.